الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tunaanza kuzungumzia masail yanayohusiana na somo ya Ramadhan kutoka kitabu cha Ithaful Anam bi Ahkami Siyam cha Dr. Zain bin Muhammad Al-Aidarus. Tunaanza al-mabhathu al-awwal. Al-mabhathu al-awwal fi al-kalam an ikhtilaf al-matali'i wa ittihadiha, kuzungumzia kuhusiana na kukhtalifiana matali na kuwa moja matla. Matla maana yake ni kule kuzama jua na kuchomoza jua, ikiwa wakati mmoja sehemu mbili tofauti, hii inaitwa ittihadul matla au matali, na ikiwa tofauti inakuwa ni ikhtilaful matali. Kwa hiyo ikiwa baina ya mji na mji panatofautiana kuzama jua kwa kiasi cha daraja nane, daraja nane, kila daraja ni dakika 4. Kwa hiyo nane ukizidisha na nne unapata 32. Kwa hiyo ikiwa tofauti baina ya mji na mji, tofauti ya kuzama jua ni dakika 32 na chini yake, tunafahamu bana, chini ya dakika 32 maana yake 31, 30 na kurudi nyuma, hii tunasema matlaa yake ni moja. Ama ikiwa baina ya mji na mji kuna tofauti ya kuzama jua kwa zaidi ya dakika 32, maana yake 32 na kuendelea, hii tunasema ni kuwa matlaa zake nini tofauti. Sawa kwa haya. Kwa hiyo anasema idha ru'iya alhilal, utakapoonekana mwezi, fi baldati, katika mji, hal yalzamu sawm saira albiladi alqariba walbaida, je, italazimika kufunga miji yote iliyokuwa karibu na mji ule na miji ya mbali? Mfano, umeonekana mwezi Unguja, kwa hiyo je, miji iliyokuwa karibu na Unguja na iliyokuwa mbali na Unguja italazimika yote kufunga? Ndio suala. Anasema jawabu, hadhihi mas'alatun, mas'ala haya kathura aljadalu fiha qadiman wa hadithan, imezidi mno mjadala tokea zamani na hivi sasa. Baina man yaqul, baina wanayosema bitauhidi almatali, kuwa matlaa zote ni moja, manake hakuna tofauti ya matla. Wa man yaqul bitafsil, na kuna wengine wanapambanua. Maa taslim, pamoja na kusalimisha amri, bi anna ikhtilafa almatali'i waqi'un, kwa kukhtalifiana matla kupo, wala nizaa fihi, wala hakuna ugomvi katika hilo. Wa innama nizaa, na hakika ushindani, fi itibarihi shar'an, kuzingatia kisheria. Wanavyuoni wote wanakubaliana kuwa kuna kitu kinaitwa ikhtilafu almatali, kuwa dunia nzima haiko sawa. Huwezi kusema hapa na Marekani tuko sawa, hapana. Hapa na sehemu nyingine tuko sawa, hapana. Umefahamiana? Hilo lote anakubali, lakini je, kuzingatia kuwa utofauti huu kuzingatiwa kisheria ndio kuna khilafu. Tumefahamiana, kuzingatiwa kisheria. Anasema thumma inna fil mas'alati qawlayn, kisha katika masala haya tukitizama kuna kauli mbili. Alqaulu alawwal, Kauli ya kwanza yaqulu bitauhidi almatali, kauli ya kwanza inayosema kuwa matlaa zote ziko moja. Wako wanavyuoni wanasema hivi. Alqaulu thani, na kauli ya pili, yaqulu bi anna likulli baladin matla'ahu, inasema kuwa kila mji una nini? Una matlaa yake. Anasema qala bil awwal, amesema kwa hii kauli ya kwanza jumhurul ulama, kundi kubwa la wanavyuoni, min alhanafia, katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa, fi dhahiri riwayati indahum, katika riwaya iliyokuwa dhahiri ya riwaya iko hivyo kwa wao, kwao matlaa ni nini? Moja. Walmalikia, na vile vile Malikia, walhanabila, na madhhabu wanayofuata Imam Ahmad bin Hanbal, wa ghairuhum, na wengineo. Waqala bithani, na wamesema kwa hii kauli ya pili kwa kila mji una matlaa yake. Ashafiia ala al-asah, madhhab al-Imam Shafi'i kwa kauli iliyokuwa asah. Wa huwa al-manqul an az-Zaidia, na inanukuliwa vile vile kwa madhhab ya Zaidia fi madhhabihim, katika madhhabu yao, kama fi al-Bahr az-Zakhar, kama katika kitabu cha al-Bahr az-Zakhar. Qala al-Imam an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi ambaye ni mmoja katika maimamu wa madhhabu Shafi'i, anasema wa idha ruwiya bibaladi, na utakapoonekana mwezi katika mji, lazima hukmuhu albalad alqarib duna albaid fil asah, italazimika hukumu yake ya kufunga au ya kuona mwezi mji uliokuwa karibu na pale, sio ule uliokuwa mbali. Fil asah, katika kauli iliyokuwa asah. Haya, huo ukaribu na umbali uko vipi? Anasema Imamu Nawawi, walbaidu masafatul qasri, na mbali ni masafa ya kukusuru swala, ni kuanzia kilomita 82. Qultu, anasema Imam Nawawi, hadha asah, hii ndio kauli iliyokuwa asah. Thumma inna muqabila al-asah, kisha muqabili asah, manake asah kinyume chake ni sahih. Tunafahamu katika madhhabu Shafi'i kuna kauli inaitwa asah na kuna kauli inaitwa sahih. Asah kinyume chake ndo sahih na sahih kinyume chake ndo dhaif. Sawa. Kwa hiyo asah kuwa mwezi muonekana katika mji, italazimika miji iliyokuwa karibu, sio ya mbali. Lakini bado kauli sahih hata ya mbali itafanya nini? Italazimika kwa kauli iliyokuwa sahih. Tumefahamiana hapo? Thumma inna muqabila asah inda Shafi'iyya annahu yalzamu as-sawm fi al-balad al-ba'id, italazimika kufunga hata miji ya mbali. Wa huwa qaulun qawi, nayo ni kauli yenye nguvu. Wa qala bihi jama'atun min ash-Shafi'iyya, na wamesema kwa kauli hiyo baadhi ya maulama wa madhhabu Shafi'i. Qala al-Hafidh al-Iraqi ash-Shafi'i an hadha al-qawl, amesema al-Imam al-Hafidh al-Iraqi kuhusu kauli hii. Wa bihi qala ba'd ash-Shafi'iyya, na kwa kauli naam. Hii anasema Imamu Nawawi, ikiwa mwezi utaonekana katika mji kwa madhhabu Shafi'i, italazimika na mji uliokuwa karibu na pale kufunga, sio mji wa mbali. Hii ndio kauli iliyokuwa asah. Ushafahamu? Japokuwa kinyume cha asahi ni sahihi. Ushafahamu? Asah ndio yenye nguvu, inayofuatia ni sahihi, ambayo si dhaifu, ni sahihi. Kuwa hata miji ya mbali inatakiwa ifanye nini? Ifunge. Umefahamu? Lakini kauli ya kutegemea ni kwa ile miji ya karibu, sio ya mbali. Lakini hata kama tutachukua na kauli ya kuwa hata miji ya mbali ifunge, bado ni kauli sahihi hiyo, haina tatizo kwa kauli sahihi, sio asah. Asah ya madhhab Shafi'i kuwa ionekane pahala ambayo ni karibu na wewe, ndio utaona huko mbele, sawa. Anasema al-Imam al-Hafidh al-Iraqi, wa bihi qala ba'd ash-Shafi'iyya, na kwa kauli hii ya kuwa wafunge watu hata miji ya mbali, wamesema baadhi ya ulama Shafi'iyya.
Fa innahum, bas hakika wao, qalu in taqarabat albuldanu, ikiwa miji iko karibu karibu, fahukmuha hukmu albaladi alwahid, hukumu yake ni hukumu ya mji mmoja. Wa in tabaadata, na ikiwa itakuwa mbali, wajhani, kuna kauli mbili. Wajhani, kuna kauli mbili. Asahuhuma, asahi hizo kauli mbili, maana yake yenye nguvu zaidi, inda Sheikh Abi Hamid wa Sheikh Abi Hamid al-Isfiraini wa Sheikh Abi Ishaq al-Shirazi wal Ghazali, Imam Ghazali, wa Shashi wal aktharin, na wengi wao, annahu la yajibu sawm ala ahli albaladi al-akhar, huwa haitolazimika kufunga kwa miji mingine ikiwa miji iko nini, iko mbali. Mfahamu hapo. Hii ni kauli ambayo ndo asah. Wathani, kauli ya pili ambayo itakuwa sio asahi, alwujubi, italazimika kufunga na miji ya mbali. Wa ilayhi dhahaba, na kwa kauli hiyo amechukua Alqadhi Abu Tayyib Warawiyani, waqala, na amesema innahu dhahiru lmadhhab, hiyo ndo dhahiri ya madhhab. Wakhtarahu jamiu ashabina, na wameteua kauli hii wanavyuoni wetu wote wa Kishafii. Wahakahu al-Baghawi, na amehadithia kauli ya Imamu Baghawi ani Shafi'i nafsu wa Imamu Shafi'i. Kwa hiyo mpaka hapa tumepata kujua kuwa wanavyuoni kwanza, tukiwatizama wale wa madhehebu manne wamegawika sehemu mbili. Kuna ambao wamesema kuwa matlaa ni moja kote duniani, maana yake ukionekana hapa hata Marekani wafunge, na wakiona Marekani na sisi tufanye nini? Tufunge, ambao ni madhhabu ya Imam Abi Hanifa, Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Shafi'i yeye kwake anasema hapana, shafahamu na kila mji una matlaa yake. Pamoja na wale watatu wote wanakubali kuwa miji inatofautiana nini matlaa, lakini wanasema kuwa kuzingatiwa kisheria si hoja. Sheria kuwa ukionekana watu wafanye nini? Wafunge, kwa sababu hadithi imekuja tu, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Haikuwekwa kidhibiti kwa ionekane wapi au kwa ita, haijaja. Lakini Imam Shafi anasema madam tunatofautiana matla, kuzama kwa jua kwa zaidi ya daraja 8, maana kwa dakika 32 na zaidi, basi kila mmoja apate mwezi wake na hoja yake itakuja mbele. Si tumefahamu mpaka hapo kwanza? Japokuwa ndani ya madhhabu Shafi'i kuna khilafu baina maulama, ambayo hiyo si hoja. Asah kwake kwa imeonekana mji wafunge waliokuwa karibu, basi wa mbali si lazima. Si tumefahamiana hapo? Haya yote tunazungumza hapa, maana yake ni akwali za kutolewa fatwa, sio mtu kufanyia kazi mwenyewe. Ama mtu kufanyia kazi mwenyewe ana uhuru wa kufanyia kazi anachotaka, mshafahamu bana. Lakini hapa tunazungumzia maana yake hataki kuuliza mtu swala, jawabu ndio hivi. Tumefahamu hapo? Alqaulu almufta bihi, kauli ambayo tunatolea fatwa katika madhhab. Anasema wayumkin, na inamkinika, an nujmila, tukakusanya, dhikra adillati kulli qaulin, kutaja kila dalili ya kila kauli, kutaja dalili ya kila kauli, biikhtisari, kwa ufupi, fima yati, katika yanayokuja. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, wale ambao waliosema kuwa matla ni moja, sawa. Anasema istadallu, wao wametolea dalili biumumi alkhitab, kwa khitabu amri iliyokuja am, kama fi hadith, mfano wa hadithi sumu liruyati, fungeni kwa kuona mwezi, waftiru liruyati, na fungueni kwa kuona mwezi. Fa in ughmiya alaykum, ikiwa tena mtapata mawingu mawingu, faqdiru lahu 30, basi kadirieni siku ngapi? 30, au kamilisheni katika riwaya nyingine siku 30 za Shaaban. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Fahuwa, basi dalili hii au hadithi hii biumumi alkhitab, ukiangalia kwa khitab iliyokuwa am, maana ya kusema am maana yake imekuja jumla jamala, haikuainisha. Tumefahamiana hapo, kuna am na khas. Hii ni am, imeenezwa kwa wote, sumu, fungeni yote.
Kwa kuona mwezi, na fungueni nyote kwa kuona mwezi. Yadullu ala wujubihi, inajulisha uwajibu ala kulli almuslimin, kwa Waislamu wote, bimutlaqi ru'ya, kwa kuonekana tu, kokote utakapoonekana mwezi watu wafanya nini? Wafunge. Thumma inna fardha shahr Ramadhan, kisha tukiutizama huu mwezi wa Ramadhani, la yakhtalifu biikhtilafi biladi, utafahamu bana, hautofautiani kwa kutofautiana nini miji. Ramadhani ndio ile, utafahamu bana. Ukifunga Unguja inaitwa Ramadhani, ukifunga Marekani inaitwa nini? Ramadhani. Waqad thabata shahr, na hakika ishathibiti mwezi, maana yake ushaonekana mwezi. Fawajaba saumuhu, itawajibika kufanya nini? Kufunga. Thumma qiyasu albiladi albaida, kisha qiyasi ya miji ya mbali, ala alqariba, tunafanya qiyasi juu ya miji iliyofanya nini, iliyokuwa karibu. Wala farqa, na hakuna tofauti. Hii ndio hoja ya wale waliosema kauli kuwa matlaa zote ni moja. Tumefahamu dalili yao ba? Haya, sasa twende dalili ya Imamu Shafii na wenzake. Alqaulu thani, kauli ya pili waliosema adhharu dalili indahum, dalili kwa dhahir kwao kabisa ni hadithu Quraib, ni hadithi ya huyu bwana Quraib. Idh mihwaru almas'ala yaqumu alayhi, kwani ile maudhui ya mas'ala inasimamia hadithi hii. Hadithi hii hasa ndo inayoleta hizi khilafu zote tunazoziona, kwa sababu hadithi hii ndo imefasiri hadithi ile sumu liruyati. Tufahamiana hapo? Haya, falnadhkuruhu bituli, tuitaje hiyo hadithi kwa urefu wake. Faqad akhraja Muslim, amepokea hadithi Imam Muslim wa ghairuhu, anna Umma al-Fadl bint al-Harith, wa huyu mama Umma al-Fadl bint al-Harith ba'athat Quraiban ila Muawiya radhiyallahu anhu bisham, alimtuma Quraib kwenda kwa Muawiya huko Sham, ambaye Muawiya ndo alikuwa khalifa wakati ule. Faqala, akasema, anasema Quraib, faqadimtu Sham, nikafika Sham, faqadaitu hajataha, nikamaliza mahitaji yake. Wastahalla alayya Ramadan wa ana bisham, na ukaniandamia mia mwezi na mimi niko wapi? Sham. Ramadhani imeanza na yeye yuko wapi? Sham. Faraaitu alhilala lailata aljumaa, anasema nikauona mie mwezi usiku wa Ijumaa, maanake Alhamis kuamkia Ijumaa. Tukumbuke hii siku gani ilikuwa? Alhamis kuamkia Ijumaa. Thumma qadimtu almadinata, kisha nikafika Madina fi akhir shahr, mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Fasalani Abdullah ibn Abbas, akaniuliza Abdullah ibn Abbas. Thumma dhakara alhilal, kisha akanitajia mwezi. Faqala mata raaitum alhilal, mmeona lini nyie mwezi huko? Faqultu raainahu lailata aljumaa, tumeuona usiku wa Ijumaa. Faqala anta raaita, wewe umeuona? Swala la nani hilo? Ibn Abbas, wewe umeuona? Faqultu na'am, akamwambia ndio. Waraahu nnas, na wameuona watu. Wasamu, na wakafunga wote. Wasama Muawiya, na Muawiya akafunga, ambaye ni nani? Kiongozi. Faqala, akasema Ibn Abbas, lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi tumeona usiku wa Jumamosi, maanake tumeona Ijumaa kuamkia Jumamosi. Fala nazal nasum, hatuachi kufunga hata nukmila 30, mpaka tukamilishe siku 30, au narahu, au tufanye nini? Tuone. Faqultu, huyu Quraib anasema nikamwambia, ala naktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, je, hatutoshelezi na kuona mwezi Muawiya ambaye ni khalifa na akafunga yeye, haitoshi hivyo? Faqala la, akamwambia hapana. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Saidina Abdullah ibn Abbas kafahamu katika maneno ya Mtume, sumu liruyatihi wa aftiru liruyati, kuwa mtu afanye nini? Auone mwenyewe, haitoshelezi kwa kuona mtu. Na ndio maana likaja lile swali, wewe umeuona? Ushafahamu bana? Haitoshi tu kuniambia watu wameuona, wewe kama wewe umeuona? Akaambia na mimi nimeuona. Ushafahamu? Kisha huyu bwana Quraib akajenga hoja kwa bwana Muawiya akauona mwezi, na ambaye Saidina Muawiya alikuwa ndo nani? Khalifa.
Na kafunga, je, haitoshi? Akaambia la, sisi tutaendelea kufunga mpaka ifike 30 au tuone. Sisi tumefahamu hapa. Sasa tukiangalia Imamu Shafi'i dalili aliyochukua na maulama wengine, kila mmoja dalili yake na uzito wake, lakini hadithi hii inaleta uzito mkubwa, kwa sababu hii sentensi yake mwisho aliyosema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyofanya nini, alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Imamu Shafi'i akaitilia nguvu hadithi. Haina maana walioshika hadithi hii wamekosea, hapana. Haina maana ambao wanafuata mwezi miji tofauti kwa wamekosea, la. Hii ni khilafu ya kifiqhi, ushafahamu bana. Hakuna aya ya Qur'ani inayokata masala haya, ni hadithi na ni hadithi ahadi, japokuwa ni sahihi. Kwa hiyo khilafu baina maulama ni kitu cha kawaida. Anasema fadalla, basi imejulisha hadithi hii ala anna Ibn Abbas, wa huyu Abdullah ibn Abbas lam ya'khudh bi ru'yati ahli Sham, hakufuata shafahamu bwana mwandamo watu wa Sham, kuona mwezi watu wa Sham. Wa annahu, na hakika mambo yalivyo, la yalzamu, hailazimiki ahlu baladin, watu wa mji, alamalu, kufanyia kazi, biruyati, kuona mwezi, ahlu baladin akhar, kuona mji mwingine. Wa qiyasan, na vile vile haitoshi hivyo tu, bali na kufanyia qiyasi ala tului alfajri washamsi, kuchomoza alfajiri na jua, wa ghurubiha, na kuzama nini jua. Kwa sababu tukisema tufuate kwa vile wameuona mwezi wao na sisi tufuate, swala linakuja jepesi, mbona hatuwafati jua likizama? Shafahamu bana. Nchi nyingi magharibi wanaswali wengine saa 11, wengine saa 12. Sisi sasa hivi adhana ni saa 12 na dakika arobaini na ngapi? 45, 46. Kwa nini hatuswali tu? Na sasa hivi nyepesi, tupige simu bana, vipi magharibi tayari? Yeye tayari, Allahu akbar, na sisi tuadhini. Kwa ndio maana Imamu Shafi'i hoja yake imekuwa na nini? Ina nguvu. Haina maana kule kuna makosa, tunarejea tena, ni khilafu ya maulama. Sasa baada ya kuona hayo, tukichukua hizi dalili walizozitoa maulama na hii hadithi ya Kuraib na kila mmoja na kauli yake, tunaweza kupata hasil, mfahamiana, tukapata ufupisho haya yote katika yafuatayo. Anasema walkalamu anil adilla walmunaqashat, na tukizungumzia kuhusiana na hizi dalili na munakashati wa kiilmu, mfahamiana hapo mjadala, allati qilat, ambao umezungumzwa haula hadhaini alqaulaini, kuhusu kauli hizi mbili, tawilun jiddan, ni refu mno. Wa yumkin, na inamkinika, an narjia alkhilaf, tukairejesha hii khilafu yote ila amrain, katika mambo mawili. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, fi fahmi hadithi Kuraib, katika ufahamu wa hadithi ya Kuraib, min haythu almustanad shar'i, kwa upande wa kuitizama kuwa ni tegemezi ya kisheria, ni asli ya kisheria. Kama tunavyojua aslu tashrii ni Qur'ani, hadithi, ijma'i, qiyasi, au sio? Sasa tukiitizama kwa upande huo na ufahamu wake. Wal amru thani, na jambo la pili, yarji'u ila zamani, inarudi kuhusu zama. Hizi hadithi zote mbili tukiziangalia, kuna jambo hapa linatofautiana wakati ule na sasa hivi, zama zile na sasa hivi, ay almadhi walhadir, zamani na sasa. Ayuhuma ansab lilhal, mfahamiana, ipi ambayo hasa inaendana na zama? Fima yabdu li, katika mambo anasema yaliyomdhihirikia yeye huyu mwandishi. Kwa hiyo yeye anasema khilafu yote inarudi katika mambo mawili, ufahamu wa hadithi Kuraib, na jambo la pili ni utofauti wa nini, zama. Zamani tukiangalia hii hadithi ya Kuraib, Ushafahamu bwana, zamani ilikuwa tabu mawasiliano, au sio bwana? Sasa hivi mawasiliano ni nini? Sahala. Kwa hiyo kujua mwezi umeandama haujaandama ni jambo la nini? La haraka haraka, inaweza kujulikana. Hii ndio khilafu ambayo inaonyesha. Wa ala alqauli thani, tukirudi katika kauli ya pili, wa huwa mu'tamadu Shafi'iyya wa ghairihi, nayo ndio mu'tamadi ya madhhabi Shafi'i na wengineo. Yumkin an naqul, tunamkinika kusema, na hii khulasa hii anayoleta hapa ndio ambayo inafanyiwa kazi kidunia na ndio inatakiwa ifanyiwe kazi. Tumefahamiana? Anasema inna hukma siyam, hakika hukumu ya kufunga fil biladi alislamia, katika miji ya Kiislamu, bihasabi almatali'i, wa kuzingatia kuzama na kuchomoza jua, ala arba'ati alaqsam, iko kwa vigawanyo vinne. Ala arba'ati aqsam, kwa vigawanyo vinne. Ya kwanza an yattafiqa almatla' wal hakim, kwa sababu hii hadithi ya Quraib tumeona kuwa Saidina Muawiya si ndio alikuwa khalifa wa wote, kwa hiyo ndio alikuwa ni hakim wakati wake, au sio? Kwa sasa tunachopata katika hadithi ile ni haya mambo manne, au tunaweza kugawa sehemu nne. Ya kwanza kuwa matla iwe moja na hakim ni mmoja. Umefahamiana? Mfano sisi tushafahamu bwana na Tanzania bara, tumefahamiana. Sisi tukiangalia ni nchi moja, au sio bwana? Matlaa yetu moja, saa zetu za kuingia magharibi na kuchomoza jua ni moja, tofauti ni ndogo, haifiki daraja nane. La pili kuwa hakimu wetu nani? Moja, rais wetu nani? Moja, au sio? Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, hukumu yake ni nini? Wa hukmu dhalika wadihun, na hukumu yake nini? Wadih. Fayajibu sawm ala aljamii, inatakiwa wafunge nani? Wote. Ikiwa Dar es Salaam watu wana mwezi, na sisi tufanye nini? Tufunge. Na sisi tukiona wao wafanye nini? Wafunge. Habari imekwisha, mjadala umeisha. Ya pili, an yakhtalifa almatla' wal hakim, matla' kuwa tofauti na hakim kuwa tofauti. Tumefahamiana? Mfano sisi na Marekani, matla' zetu nini? Tofauti, na hakimu wetu nani? Tofauti. Wao na rais wao na sisi tuna rais wetu. Hukumu yake nini? Wa hukmu dhalika la yajibu sawmu ala ahadi albaladaini. Tumefahamiana? Haitakiwi kufunga yoyote kumfuata mwenzake, kila mmoja uone mwezi kivyake au akamilishe 30. Matlaa tofauti na hakim tofauti, hukumu yake ndio hiyo, kila mmoja apate kwake. Ya tatu, an yakhtalifa almatla wa yattahida alhakim, matla ziwe tofauti lakini hakim awe moja. Tuchukulie mfano sisi, itokezee mfano sisi na Marekani, matla ni tofauti, lakini tuchukulie rais wetu ni mmoja, ni mfano huo. Tuchukulie rais wetu sisi na Marekani ni mmoja, lakini matla zetu si tofauti. Tufanye nini? Anasema wa hukmu dhalika, na hukumu ya hilo, annahu la yajibu sawm, huwa haiwajibiki kufunga. Walakin, lakini in thabatat ru'ya, ikiwa itathibiti mwezi inda alhakim, kwa hakim, wa hakama bihi, na akahukumu, bwana we mwezi umeonekana, nishathibitisha mimi, fayajibu ittiba'u alhakim, hapo italazimika kumfuata nani? Hakim. Ushafahamu bana. Wa in wujida ikhtilaf almatali' fi hadhihi alhali, hata kama kutakuwepo na nini khilafu ya matla katika hali hii. Kwa nini? Lianna hukma alhakim, kwa sababu hukumu ya ile hakim yarfa'u alkhilaf, inaondosha nini khilaf, kama huwa ma'lum. Madam kashatangaza hakim kwa bwana we, mwezi umethibiti kwangu, kesho watu wafunge, hakuna haja kwenda kutafuta mwezi wala hatuna haja tukakaa nje tukaanza kutafuta mwezi. La, kashasema hakim mwezi umeonekana, maana yake ni kwa hiyo si lazima aseme hakim, hata kama hakim kawateua watu wa kufanya kazi hiyo, ikawa mfano kadhi au mufti, akishatangaza habari shafanya nini, shakwisha hiyo, hakuna mjadala. Hii ni wakati ambapo matlaa tofauti na hakim ni moja. Ya nne, an yattafika almatla wa yakhtalifa alhakim, matla ni moja lakini hakim ni tofauti. Mfano sisi na Kenya, Sisi na Uganda tofauti yetu sisi haifiki dakika 32, haijafika daraja 8. Sisi tumefahamiana hapo. Sasa hukumu yake ni nini? Anasema wa hukmu dhalika, na hukumu wa hilo, annahu la yajibu sawm ala ahadi albaladaini, haiwajibiki kufunga mji mmoja kumpata mwenzake, idha lam yathbut inda hakimihi, maadamu haikuthibiti kwa nani? Hakimu wake, illa isipokuwa in waqa'a fi qalbihi, ikiwa itaingia katika moyo wa mtu sidqa alhakim alakhar, kumsadikisha yule hakim mwingine. Kwa hiyo wewe mfano ukasikia Kenya mwezi umetangazwa, ikakuingia katika moyo wako kumsadikisha kule mufti wa kule au kadhi wa kule, wewe unatakiwa ufanye nini? Ufunge. Wewe unatakiwa ufanye nini? Sio lazimisha watu wafunge. Wewe unatakiwa ufanye nini? Ufunge. Au ikiwa hakimu wetu, kadhi wetu ataona kuwa yale aliyosema kadhi wa nchi ile ni ya kweli, akaamua yeye kuthibitisha, bwana, kwa vile wale wameuona, basi na mimi nasema kuwa na sisi tutakuwa pia tunawafuata wao, sisi tutafuata. Tumefahamiana. Watajidu tafsila hadhihi al-aqsam, na utapata upambanuzi, ufafanuzi zaidi ya vigawanyo hivi, wama yataallaqu biha, na yanayofungamana nayo, fi fatawa Sayyid al-Allama, katika fatwa za huyu bwana Abdullah bin Umar bin Yahya, al-Imam Abdullah bin Umar bin Yahya, wama dhakarnahu, na haya tuliyoyataja, kamulakhas lilmas'ala, ni kama ufupisho wa haya mas'ala. Wajaa fi fatawihi aidan, na imekuja katika fatwa zake vile vile huyu Imam Abdullah bin Umar bin Yahya anasema, idha thabata alhilal, itakapothibiti mwezi, bibaladin, katika mji, amma alhukmu jamia albuldani, itaenea hukumu miji yote, allati tahta hukmi hakim baladi ruya, iliyokuwa chini ya hukumu ya hakim wa mji walioona nini mwezi. Wa in tabaadat, hata kama itakuwa nini, itakuwa mbali. In ittahadat almatali', ikiwa matlaa ni nini moja. Wa illa, ikiwa si hivyo, lam yajibu saumun wala fitrun, haitowajibika kufunga wala kufungua mutlaqan. Wa in ittahada alhakim, hata kama hakim ni mmoja, maadamu matla ni nini tofauti. Walau ittafaqa almatla, na lau ikawafikiana matla, walam yakun lilhakim wilaya, na hakuwa hakim ana wilaya pahala hapo, matla ni moja, mfano sisi na Kenya, lakini hakimu kule hana utawala huku, lam yajib, haitowajibika kufunga illa isipokuwa ala man waqa'a fi qalbihi, kwa yule ambaye itaingia katika moyo wake sidqul hakim, kumsadikisha nani? Hakim. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo hii ni masala. Sasa tufanye nini? Tufanye vile walivyokuwa wakifanya mashehe zetu. Mashehe zetu hakuwahi kutokea katika mashehe zetu ambaye akakaa akatafuta mwezi kwanza. Mashehe zetu sote ilikuwa akiulizwa, bwana we mwezi vipi? Anasema tunasubiri itangazwe tufuate. Ushafahamu? Madam kimewekwa chombo au madam hakim ameteua watu au amemteua mtu, iwe kadhi, iwe mufti, iwe ameweka taasisi maalum ya masala hayo, basi sisi hatuna haja tena sisi kutafuta nini mwezi. Kwanza ushapunguziwa kazi. Tuchukulie mfano, tuchukulie huyo aliyetangaza mwezi kasema uongo, yeye hajaona mwezi, sawa bwana, akasema bwana, jamani, mwezi muonekana, kesho fungeni, sote tukafunga, si tatizo. Tukifika kiyama, eh bwana, nyewe siku fulani mlifunga mwezi ulikuwa bado, sisi tunakosa gani? Ah, ya Rabbi, alitangaza nani? Mufti au alitangaza nani? Kadhi. Ataitwa yule kadhi, eh bwana, wewe vipi? Ah, mie hivi. Mikwaju ni yake, si yetu. Si tumefahamiana? Hii ndo faida ya kufuata. Lakini tena mtu anakaa ikishafika 28 ile 29 kuanzia asubuhi, mtu anaweka anajipangilia ratiba kuwa katika ratiba yake leo ikiingia magharibi atafute nini mwezi tena. Basi haitoshi kwa atautafuta, sikesha swali Assalamu alaikum warahmatullah. Hata salamu ya pili hatoi, kashatoka nje ya msikiti, atafuta mwezi. Si tatizo, umeuona. Anayotakiwa kufunga nani? Ni wewe. Utafahamu bana, hakuna wajibu kisheria kwa mimi nimeona mwezi mimi nitangazie watu, eh bana, mimi nimeona mwezi. Sheria mimi nikiuona maana yake nifanye nini? Nifunge mie na kila atakayenisadikisha mie. Kwa nimerudi nyumbani na waambia watu wangu nyumbani, jamani, mimi mwezi nimeuona. Kwa ikiwa watanisadikisha wafanye nini? Wafunge. Tumefahamiana hapo? Au napeleka habari kwa wahusika, jamani, mimi nimeuona mwezi. Sasa nitaanza kushughulikiwa mie nani mie? Je, ni mkweli? Je, mimi ni mwaminifu? Tumefahamiana haya yote sasa ni vipengele. Sasa watu wanafikiri kuona mwezi ni kila mtu tu, mtu yoyote tu aone mwezi. Hamna sheria hiyo. Tumefahamiana, hakuna sheria hiyo. Na njia nyepesi, njia sahala, njia iliyokuwa na usalama zaidi, subiri mwezi utangazwe ufuate. Lakini vile vile kwa wale wote ambao wanahisi wafuate mwezi kwa kupata nchi zingine, hakuna ubaya. Wako maulama walivyosema hivyo, kwa inafaa, hamna tatizo, isipokuwa yule ambaye anaamua kufuata nchi nyingine mwezi asiseme hawa ambao walikuwa hawakufuata kwa saumu zao zimefanya nini, hazikufaa. Na sisi ambaye tunafuata hapa kwetu tusiseme wale waliofuata kwengine saumu zao hazifanye nini, hazifai. Hii ni khilafu katika dini, katika sheria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ikhtilafu ummati rahma, kukhtalifiana umati wangu ni rehma, si ugomvi, si chuki. Si tumefahamiana? Kwa hiyo kaja mtu akakwambia mimi bwana nafuata mwezi Marekani, mwambie sawa. Na mimi bwana nafuata mwezi Unguja, ni sawa, hakuna ugomvi. Ugomvi unakuja wapi? Kwa huyu anayefuata Marekani anataka watu wote wafuate Marekani, ila haliwezekani. Na sisi tunayofuata hapa tunataka watu wote wafuate hapa, haiwezekani. Maadamu ni masala yenye khilafu, maadamu ni masala ambayo hayaharibu aqida, hamna neno bwana. Tumefahamiana? Pasiwepo na ugomvi, pasiwepo sababu ya uhasama, pasiwepo sababu watu hawasalimiani kwa sababu ya mwezi. Watu hii misikiti wanaigawa kwa mwezi, hawa mwezi wa sehemu fulani hao, sijui wanaita nini, mwezi wa mataifa, sijui mwezi wa kimataifa. Hakuna mwezi wa taifa wala mataifa wala kimataifa, mwezi ndio ule ule. Mwezi wanaona Marekani na mwezi tunaona sisi ni ule ule. Tumefahamana? Hakuna mwezi wa mataifa wala kimataifa, mwezi ndo ule ule. Na hili mtu atake na asitake, hauwezekani mwezi pahala ambapo matla ni tofauti kuonekana kwa wakati mmoja, haiwezekani, haikubaliki kabisa, si kiqurani wala si kisayansi, kwa sababu dunia na mwezi hii inazunguka. Ikiwa mwezi utaonekana hapa, huyu hawezi kuona. Tumefahamiana? Mwezi ule hauna mwangaza wa kutosha kwa ukapenya kutoka huku mpaka huku, hakuna. Ikiwa jua halipo hivyo, jua huu muda ambao jua sisi tunaliona, kuna sehemu kuna giza huko, si mnajua? Na wakati sasa hivi sisi kwetu si giza, kuna watu asubuhi sasa hivi ndio jua ndio lile lile. Tumefahamiana masala. Kwa hiyo kinachotakikana ni watu kufahamu kwa haya masala ya nini yana khilafu. Ukishafahamu hivyo usijipe tabu, na tabu inapata kwa wale vijana wanaanza kusoma soma, ndo kwanza anasikia mambo haya sasa, ndo anatafuta naye hoja, agombane, ashindane, ya nini shekhe? Ndio ile unaambiwa kathratu buyuki fasadu laili, majogoo yakishakuwa mengi usiku naharibika, kwa sababu kuna wale majogoo mapevu yale, wale wanaoika alfajiri, lakini kuna hii mijogoo ndo inajifunza sasa. Wakifika alfajiri hawapati nafasi, inabidi kuanzia usiku saa 6 aanze kufanya nini? Kuwika. Mwisho wa siku watu hawapati kulala. Si tumefahamiana hapo? Kwa hiyo masala haya ni masala ya kikhilafu, wala sisi hapa darasani hivi tunavyosoma hakuna haja ya kushadidia hili jambo, ni jambo la kawaida. Ushafahamu bana? Mimi ukiniambia mimi napata mwezi Marekani, nakwambia saumu yako sahihi. Ukiniambia mimi bwana napata mwezi Unguja, nakwambia saumu yako sahihi. Basi, kwa sababu hakuna dalili inayoonyesha kwa huyu anayefuata Marekani saumu yake haisihi. Si tumeona hapa Imam Abi Hanifa, Imam Malik, maimamu hawa, na sisi tunamfuata Imam Shafi na yeye ni imamu.
Na kila mmoja tumeona hoja yake. Kwa hiyo ilmu inatakiwa ikuzidishie uongofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad min Allah illa bu'da, mwenye kuzidi elimu lakini hakuzidi uongofu, anazidi ugomvi, anazidi hasama, anazidi, basi huyo hazidi ila kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tufuate yale yaliyokuwa ya haki na tuweze kufahamu sheria vile alivyoitaka Mwenyezi Mungu na mtume wake na vile walivyotufahamisha wanavyuoni. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil